Nendeni mkafanye maamuzi, msiache kushiriki uchaguzi, ndiyo fursa yenu. Msipofanya maamuzi kushiriki uchaguzi, kupeleka wabunge wenye uwezo, mnatoa mwanya kwa watu wasiokuwa na uwezo kujifanya wanataka kuwa wabunge. Zamani ilikuwa mtu akiwaza kuwa mbunge anaona hii kazi hainifai, ni kazi ya kuisimamia serikali, ni kazi ya kutetea wananchi, ni kazi ya kutunga sheria, ni kazi ya kusoma, kutafiti, kupata taarifa. Leo hii bunge imeonekana ni chombo ambacho yeyote anaweza kuwa mbunge. Mmesikia kule na kiongozi wetu wa chama mstaafu alizungumza. Leo hii hadi wachekeshaji wenye mizaha wanataka waende bungeni. Mheshimiwa Zitto, Mheshimiwa kiongozi mstaafu alizungumza hili. Nimeona kuna watu wanajibujibu kwa kushambulia kwamba kiongozi Zitto anawatenga wachekeshaji. Hatuwatengi wachekeshaji, na wala hakuwa na maana ya kwamba wachekeshaji hawawezi kuwa viongozi. Wanaweza, lakini ni wachekeshaji gani? Wachekeshaji wenye mizaha wasiofahamu wajibu wa ubunge, wajibu wa uwakilishi, hawatufai kuwa wabunge. Na nyie wananchi, hatupaswi kutoa huo mwanya ubunge ukaonekana kama ni nafasi ambayo kila mtu anataka kuwa mbunge. Kuna wachekeshaji ambao ni wasanii wenye uwezo mzuri na wana maarifa, ni kweli wanaweza kuwa wabunge, na ndio maana kuna viongozi mifano mingi hapa Afrika na dunia ni wachekeshaji wameshawahi kuwa viongozi. Ukienda Ukraine, kuna rais wa Ukraine anaitwa Zelensky. Ni rais lakini alikuwa ni mchekeshaji, ni mchekeshaji ambaye hakuwa na mizaha kwenye nafasi nyeti. Kuna rais mwingine wa Madagascar anaitwa Andry Rajoelina. Alikuwa mchekeshaji, alikuwa ni msanii, lakini alikuwa ni mchekeshaji ambaye hana mizaha. Tanzania tuna baadhi ya wachekeshaji wana mizaha na hawajui wajibu wa nafasi wanazotaka kuomba. Mfano, mtu kama Baba Levo. Baba Levo anahojiwa na chombo cha habari, anaambiwa muswada ni nini? Hata kufahamu muswada hajui, alafu anataka kuwa mbunge. Baba Levo anaambiwa kuna mihimili mingapi ya dola, anasema kuna mahakama, kuna bunge, alafu kuna baraza la mawaziri, alafu huyo mtu anataka kuwa mbunge. Wananchi tuna wajibu wa kulidumisha bunge letu kuwa bunge imara la kuisimamia serikali na kuwapigania ustawi wa maisha yenu. Hatupaswi kuruhusu bunge liwe eneo ambalo yeyote ambaye anaamka asubuhi anawaza kutaka kuwa mbunge ili aende akajipatie umaarufu, ili aende akajinufaishe. Hatupaswi kutoa hiyo nafasi. Na ili kuzuia hiyo nafasi, ni sisi wananchi tuna wajibu wa kujitokeza Oktoba kwenda kuhakikisha tunapiga kura na kuzilinda kura. Inawezekana. Kuna wanaosema hakuna kwenda kushiriki uchaguzi, hao ACT hao wamenunuliwa hao. Hivi ambaye anakwenda kushiriki uchaguzi na kupambana na CCM na ambaye anakataa kushiriki uchaguzi ili CCM ipite bila kupingwa, nani amenunuliwa? Anayekataa ndiye aliyonunuliwa. Nendeni mkashiriki uchaguzi. Nendeni mkashiriki uchaguzi. Unapokwenda kushiriki uchaguzi, unakwenda kuhakikisha unakuwa salama wewe.